Je, unahisi ya kwamba jina lako limechafuliwa? Huenda ikawa ni nyumbani, kazini au hata mtaani unapoishi. Naamini ya kwamba sote tumewahi kukutana na changamoto kama hizi wakati fulani katika maisha yetu. Na hii hutokea kwa sababu sio kila mtu aliye karibu nawe anafurahia mafanikio yako. Ndio sababu utagundua kwamba wale marafiki zako hapo kazini ndio wanaokuchochea wewe kwa tajiri yako, kwa sababu pengine utakuwa umewazidi kwa jambo moja au lingine. Mara nyingi mambo wanayozungumza kukuhusu sio ya ukweli, bali ni mambo tu ambayo yanaweza kumfanya mtu kukuchukia pasipo sababu ya msingi. Sasa endapo wewe umewahi kuchafuliwa jina kwa njia yoyote, basi kuwa nami hadi mwisho, maana nitakufunza njia ya pekee ambayo utaitumia kusafisha jina lako. Ila kabla sijaanza, ningependa kwanza kukusihi wewe ambao unatazama video zetu kwa mara ya kwanza kujiunga na darasa hili kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante. Kwanza kabisa unahitaji kuwa na maji ya asili kiasi kisichopungua nusu lita. Kwa yule asiyejua lolote kuhusu maji ya asili, sasa hivi ameanza kushangaa endapo haya ni maji yapi. Haya ni maji ambayo hayajachanganywa na dawa au kemikali yoyote ile. Kwa mfano, maji ya bahari, maji ya kisima, maji ya mto pamoja na maji ya mvua. Mimi hapa nitatumia maji ya bahari kwa sababu hapa nilipo nimezungukwa na bahari. Hatua inayofuata, utachukua karatasi dogo kama hili na uandike jina lako lote kwa ukamilifu. Hakikisha umeorodhesha hadi majina yako ya utani kwa sababu huwezi kujua ni jina lako lipi linalochafuliwa. Ukimaliza kuandika, basi utatumbukiza karatasi hili ndani ya maji ulionayo, na hatua itakayofuata ni kuchukua chumvi kijiko kimoja na kuongeza ndani ya maji hayo. Unaweza kutumia chumvi ya kawaida au chumvi ya mawe, japokuwa sana sana napenda kuhimiza watu kutumia chumvi ya mawe. Hatua itakayofuata ni kuyaweka maji haya nje mahali kwenye jua kali kwa muda wa nusu saa au dakika 30. Baada ya nusu saa utachukua tena maji haya na kuingia nayo katika chumba chako. Utayaweka chini maji hayo na kumwomba Mungu kwa kusema, asante Mungu kwa tiba ya maji haya ya asili. Jina langu linasemwa vibaya, ila nakuomba wewe Mwenyezi Mungu kwa nguvu za maji haya na chumvi iliyomo, unionee huruma na kusafisha jina langu. Yeyote atakayeambiwa mabaya kunihusu mimi asisikize wala kuamini. Lifanye jina langu liwe la kupendeza mbele zako na pia kwenye masikio ya binadamu wote uliowaumba. Na ukimaliza kuongea maneno hayo, utaweka maji haya chini ya kitanda chako. Utarudia zoezi hili la kufanya maombi au kusali kwa muda wa siku 7. Na baada ya siku hizo 7 utayamwaga maji haya kwenye mti wowote wenye maua. Utaanza tena kufanya zoezi hili upya katika wiki inayofuata. Utafanya hivyo kwa takriban muda wa wiki 7 mfululizo, na baadaye utaanza kuyaona matokeo. Pengine kabla tujaendelea mbele, nikukumbushe tu kwamba mazoezi hayo yote tunayojifunza kwenye chaneli hii yanahitaji umakinifu wa hali ya juu. Na endapo ungependa kujaribu chochote, basi ni vyema kunipigia simu au kunitumia ujumbe mfupi kupitia nambari hii ya simu unayoiona hapa chini. Hii itakuwa ni kuhakikisha tu kwamba unafanya zoezi hili kwa njia ya sawa, maana pia ukikosea kuna madhara. Jina langu naitwa Nixon Baraza, lakini wewe niite mwalimu. Mungu akubariki.